Naam, mtazamaji, tafakari haya. Maisha yangekuwa vipi iwapo ungewekwa kwenye hifadhi bila kumtia machoni yeyote? Bila shaka maisha hayo yangekuwa ya upweke. Ndio hali inayomzingira kifaru kwa jina Maxwel, ambaye hadi kufa kwake hawezi kuwekwa pamoja na vifaru wengine wala kutunga mimba. Si kwamba anateswa, la hasha. Yote haya yanafanywa ili kulinda maslahi yake. Tazama taarifa ifuatayo tukujuze mengi.
Naomba nikutambulishe kwa Maxwel. Usisake mbali, kwani ninayemzungumzia ni kifaru huyu. Kwa mbali utadhani kuwa ni kifaru wa kawaida sawa na wengine, lakini uhalisia wa mambo ni kuwa Maxwel anaishi maisha ya upweke. Si kwamba hana wazazi au jamaa, bali Maxwel ni kipofu. Akiwa na umri wa miezi 3 pekee, Maxwel alipatikana akiwa pweke katika mbuga ya wanyama ya Nairobi.
But the rangers knew where the mother was and reintroduced him to the mother. But came the next day, he was found alone again. Then they reintroduced him to the mother. Then came the next day, he was found alone.
Na ni hapo ambapo harakati za kumwokoa Max zilianza. Lakini wasilokuwa wakijua ni kwamba alikuwa na ulemavu. Hakujua yaliyokuwa yakimzingira, ima yawe mazuri au mabaya.
We discovered that he was knocking himself in the bushes. He didn't know where to go. He didn't see where to go. And so that's how we realized he was blind.
Madaktari wa mifugo wakasakwa na hata upasuaji wa macho kufanywa, wakidhania kuwa tatizo alilokuwa nalo lingerekebishwa. Lakini jitihada hizo zote zikagonga mwamba. Kwa mwaka mmoja wakaanza upya safari ya kusaka wataalamu wa macho na kufanikiwa kupata mtaalam kutoka nchini Afrika Kusini.
Just with the use of the ultrasound machine, he proved that this rhino is genetically blind. He can't see. No operation can fix him.
Hawakuvunjika moyo, bali waliamua kumhamisha Max na kumjengea hifadhi hii ya David Shadlick Wildlife Trust iliyoko hapa jijini. Sasa ana umri wa miaka 8 na la kweli ni kuwa hadi kufa kwake hatowekwa pamoja na vifaru wengine wala kutunga mimba.
We don't think that we will want to use him for breeding because he's genetically blind and that will spread. And we cannot just bring in a female for him because we have to be sure that he's going to fight and win this war before they met.
Kisa cha Maxwel si kigeni, kwani imebainika kuwa vifaru wengi huwa na tatizo la kuona. Cha kuridhisha ni kuwa ameyazoea mazingira haya na hana tatizo kujua na kupata anachohitaji. Kawaida vifaru huishi kati ya miaka 35 na 40. Zubeida Koome, KTN leo Jumamosi.